Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari yako mwana HAS_BILLION. Imani yangu ni kwamba u mzima na naomba nikukaribishe kwenye live magazetini tukapate kuzitazama habari kubwa zaidi ambazo zimejiri kwenye magazeti siku ya leo, of course ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 5 2020, nikiwa na magazeti kadhaa kama gazeti la Mwana Sports, gazeti la Uhuru, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Nipashe. Na kwa kwanza tuungane moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe. JPM asimulia mwanaye alivyougua na kupona korona. Unaambiwa alijifukiza na aanika hali ilivyokuwa nchini, lakini pia afikiria ni kwa namna gani ambavyo anaweza akafungua vyuo wiki hii iwapo kama hali ya korona itakuwa inaendelea kama ilivyo sasa hivi. Ndungulile afunguka baada ya kutumburiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni habari ambayo pia unaweza ukaipata kwenye gazeti la Nipashe asubuhi hii ya leo, ikiwa ni mnamo siku ya Jumatatu mapema kabisa asubuhi hii ya leo. Lakini kuna habari picha pia ambayo inaonekana ikimuonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa anahutubia taifa kama ambavyo ilijitokeza siku ya jana, na tayari habari hizo tulishawasogezea kupitia HBTV. Habari nyingine inasema waandishi wa Kenya matatani kupenya nchini Tanzania. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Kwa nini wamepenya? Ukipata gazeti hili basi unakuwa umezipata habari hizi zote kwa undani zaidi. Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete katika vita ya korona. Ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, gazeti ambalo limetufikia pia asubuhi hii ya leo. Lakini pia moja kwa moja nikupeleke kwenye gazeti la Habari Leo, ambapo gazeti la Habari Leo tuna habari kubwa zaidi ambazo zinasema kuwa JPM asema Mungu amejibu maombi. JPM asimulia namna ambavyo wagonjwa wa korona nchini Tanzania wanazidi kupungua zaidi, lakini pia asimulia namna ambavyo waliopona korona wanavyozidi kuongezeka nchini Tanzania. Leo na wiki hii ni wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni. Unaweza ukasoma namna ambavyo wiki hii itakuwa inaendeshwa kupitia gazeti la Habari Leo. Nami kazi yangu ni kukusomea vichwa vyote vya habari ambazo zinaonekana ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Unaambiwa mchezo mbioni kufunguliwa ni miongoni mwa habari ambazo tayari zimeshasogezwa kwako kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais siku ya jana ya kwamba anafikiria iwapo kama hali ya korona itaendelea hivi hivi, basi kuna uwezekano mkubwa kuweza kufungua michezo ikaendelea na kuweza kutuletea burudani kama ambavyo tumeshazoea. Tanzania ni taifa huru, halipangiwi cha kufanya. Ni moja ya habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Habari Leo, nami kazi yangu ni kukusogezea kama ambavyo wao wameweza kuliandika. Unaambiwa safari za malori kuishia Holili ni moja kati ya habari ambayo pia inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Na hapo ninafunga habari kubwa zaidi ambazo zimepatikana kwenye gazeti la Habari Leo siku ya Jumatatu mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 5 2020. Sasa moja kwa moja nikusogeze kwenye gazeti lingine la Majira tupate kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimeandika kwenye gazeti hili. Magufuli asema maambukizi ya korona yamepungua kwa kiasi kikubwa sana nchini Tanzania. Ni habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, gazeti ambalo nimelipata asubuhi hii ya leo.
Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema BAKWATA yatoa mwongozo sikukuu ya Eid el-Fitri. Nadhani kwa wale wote ambao wana imani ya Kiislamu imekuwa ni habari njema sana kwa ajili yenu. So mnaweza mkapata habari hii kupitia gazeti la Majira ukurasa wa ndani kidogo, ukaweza ukajisomea habari hii ili tujue ni kwa namna gani ambavyo mwongozo uliotolewa unaweza ukatusaidia, lakini pia ukaturahisishia sisi kuweza kujiandaa na sikukuu hii ya Eid el-Fitri. Lakini unaambiwa pia kuna habari picha ambayo inamuonesha Mbowe akishauri kampeni za Eid ya elimu ya corona, na ni habari ambayo pia Mbowe jana alizungumza na vyombo vya habari akilihutubia taifa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unaambiwa familia yangukia waziri uchunguzi wa kifo. Habari gani ambayo imeweza kuandikwa kwenye hili gazeti la Majira kuhusiana na hii, unaweza ukaipata gazeti hili na ukaweza pia kujisomea. Lakini kuna habari picha pia ambayo of course naiona ikimuonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikabidhi kibunda cha pesa kwa viongozi wa dini wakati ambapo alikuwa anamalizia hotuba yake ambayo jana alikuwa anaitoa. Lakini pia Mwanasbilioni, naweza nikakusogeza kwenye magazeti mengine mara baada ya kuweza kuhitimisha habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye gazeti la Majira. Na sasa ni gazeti la Mtanzania. JPM atafakari kufungua vyuo. Jana alisema iwapo kama mwenendo wa korona utaendelea hivi kwa namna ambavyo makali ya korona yanazidi kupungua nchini, basi atafikiria kufungua vyuo. WHO wamkubalia na wakubaliana na Magufuli upulizaji wa dawa. Lakini pia kuna habari inayosema mizigo biashara kuvuka mpaka wa Tanzania na kuendelea Kenya. Labda kwako wewe ambao hujapata airtime ya kuweza kufuatilia kwa undani zaidi hii, naomba nikukaribishe kwenye live magazetini uchambuzi hapo baadaye ili uweze kufahamu habari hii kwa undani zaidi. Hilo lilikuwa ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatatu mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 5 2020. Moja kwa moja nikupeleke kwenye gazeti lingine, nalo ni gazeti la Mwananchi. Magufuli, wagonjwa wa korona wamepungua sana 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 sana. Live kuna picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini kuna picha pia ambayo inamuonesha kiongozi mwingine ambaye pia ni mtu wake wa karibu zaidi na Mheshimiwa Rais, wakiwa wameshika vitabu na mambo mengine yanaendelea kama ambavyo pia tulijionea siku ya jana namna ambavyo hotuba ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa inaendeshwa moja kwa moja kutokea kule ambapo rais alikuwa. Mbowe naye atoa pia mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kuna habari hii na unaweza pia ukaisoma. Kuna habari picha pia ambayo inamuonesha Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa anatoa baadhi ya maelekezo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini, lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha moja kati ya viongozi ambao wanaonekana hapa akiwa amepewa kichwa kinachosema uchunguzi juu ya uchaguzi mkuu 2020. Ukipata hilo gazeti unakuwa umeipata habari hii kwa undani zaidi. Ninalo gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, sauti ya Watanzania. Korona yatinga nyumbani kwa JPM ni moja kati ya habari ambayo inaonekana pia ukurasa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wanakwambia aeleza namna ambavyo mwanaye aliweza kupata maambukizi ya ugonjwa wa korona, lakini pia namna ambavyo aliweza kupona, namna ambavyo aliweza kutumia marimao na namna ambavyo aliweza kujifukiza hatimaye kuweza kufanikiwa kupona. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai. Imekuwaje kuhusiana na hili? Lakini kwa nini atangaze msamaha? Unaambiwa asema amemheshimu sana na wengi hawakuelewa wabunge wa Chadema kujiweka karantini ilikuwa ina maana gani? Habari hii inapatikana ukurasa wa ndani kabisa wa gazeti la Tanzania Daima. Wakati habari nyingine ambayo inaonekana hapa inasema Dr. Faustine Ndugulile ang'orewa. Of course habari hii nadhani tunaifahamu Na kuna uchunguzi ambayo unaonesha namna ambavyo viongozi wanaendelea. Nadhani habari hii unaweza kuwa unaiona habari picha kupitia gazeti hili la Tanzania Daima. Mimi nitahitimisha na gazeti hili kwenye habari ambayo inasema kuwa wadaiwa sugu wa kodi ya ardhi kubanwa nchini, lakini jela miaka 30 kwa kumbaka na kumpa mimba mwanafunzi. Bwana Mwana HAS_BILLION, take time kuhakikisha kwamba unapata hili gazeti kuweza kujisomea habari zote ambazo zimejiri ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Mimi nikusogeze kwenye gazeti la Uhuru na nitahitimisha na gazeti hili ambapo habari kubwa zaidi zinasema ukurasa mbele, ahueni zaidi corona, JPM asisitiza kumtanguliza Mungu vita dhidi ya corona. Na habari picha ambazo zinaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru ni habari zinazosema kuwa saa za hesabika ligi kuu kuweza kurejea nchini, na TFF yaanza kulipa madeni ya maamuzi, lakini Juma Abduli awataja Kagere, bila kusahau pia Sari Boko. Habari picha inaonyesha mabinti wakiwa wanasakata mpira wa mikono kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnajionea kwenye gazeti hili la Uhuru. Nami nitahitimisha na gazeti hili la Uhuru. Of course nilikuwa na gazeti la Uhuru, lakini gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Nipashe. Nikutakie siku ya Jumatatu njema, maendeleo mema, uchapakazi mwema, lakini pia endelea kutune in kupitia hapa HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na